Mambo muhimu ya kufanya kabla ya kulima nyanya. Nyanya ni zao la bustani maarufu linalotumia matunda na matunda yake hutumika kwa wingi kama kwenye mapishi, mboga mboga, viungo vya chakula. Nyanya pia ni chanzo bora cha vitamini C, A pamoja na potassium na hivyo huchangia lishe bora. Pia zao hili ni muhimu kwa kilimo cha biashara, ikitoa fursa kwa wafanyabiashara na wakulima. Kabla hatujaangalia umuhimu, tafadhali subscribe kwenye channel yetu na bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu mbalimbali ya kilimo, na kwa huduma za pembejeo za kilimo usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Karibuni sana. Tukianza eneo la kwanza, kwanza ni uchunguzi wa eneo. Chagua eneo lenye mwanga wa jua wa kutosha angalau masaa 6 hadi 8 kwa siku, na hakikisha udongo uwe na rutuba ya kutosha. Jambo la pili, aina ya udongo. Udongo wa tifutifu ndio udongo unaofaa zaidi na uwe wenye pH ya 6 hadi 7 ndio unaofaa zaidi, na udongo mfinyanzi si mzuri sana kwa kilimo cha nyanya, na ni vizuri zaidi kufanya vipimo vya udongo ili kubaini virutubisho vilivyokuwepo na vitakavyokosekana. Jambo la tatu, hali ya hewa. Nyanya hustawi kwenye nyuzi joto 20 hadi 30 na epuka maeneo yenye baridi kali na maeneo yenye ukame, umwagiliaji utahitajika haswa mara kwa mara. Jambo la nne ni upandaji. Kuna misimu miwili ya upandaji. Msimu wa kwanza ni msimu wa masika. Msimu huu upandikizaji unashauriwa kupanda mwishoni mwa mvua, sababu magonjwa mengi hasa kipindi cha msimu wa mvua huwa ni mengi. Msimu wa pili ni msimu wa kiangazi, ni msimu ambao unahitaji umwagiliaji wa mara kwa mara. Na msimu mzuri wa kupanda ni msimu wa joto la wastani pamoja na unyevu wa kutosha, na unatoa matokeo yaliyo bora zaidi. Jambo la tano ni uchunguzi wa mbegu. Chagua mbegu zinazofaa kwenye eneo lako na ziwe na ustahimilivu dhidi ya magonjwa na zenye uwezo na zenye uzao mzuri. Jambo la sita ni maandalizi ya shamba. Hakikisha unaondoa magugu na mabaki ya mimea na elima eneo lako vizuri kwa kuongeza mbolea ya samadi pamoja na chokaa ili kurutubisha udongo wako. Jambo la saba, uoteshaji. Kuna aina mbili za uoteshaji. Uoteshaji wa kwanza ni wa tray, ambapo mbegu hupandwa kwenye tray maalum zenye udongo ulioandaliwa vizuri, na njia hii husaidia kudhibiti magonjwa na kurahisisha uangaliziaji wa mimea. Jambo la uoteshaji wa pili ni uoteshaji wa ardhini, ambapo mbegu hupandwa moja kwa moja kwenye kitalu cha ardhini, na hakikisha vitalu vinalindwa dhidi ya jua kali na magonjwa kufanikisha na kwa kufunika nyasi.
Mimi wanataka kilo 50. Eh? Eh, kirefu mimi ameniambia yani mzigo yani mimi nikitaka mzigo pale natoa hela keshi.
Jambo la tatu ni upandaji wa miche. Miche huhamishwa shambani ikiwa na wiki 4 hadi 5, na majani tunaangalia majani yatakuwa ni 4 hadi 5, na mwagilia mara baada ya kupandikiza ili kuimarisha miche yako. Jambo la tisa ni nafasi ya upandaji. Nyanya hupandwa kwa nafasi ya sentimita 50 hadi 60 kati ya mche na mche na sentimita 100 hadi 150 kati ya mstari hadi mstari. Nafasi hii ni nzuri kwa inasaidia mwanga kupita vizuri pamoja na miche kutobanana. Jambo la 10 ni mbolea. Wakati wa kupanda hakikisha unatumia mbolea yenye phosphorus kwa ajili ya kuimarisha mizizi, na wakati wa ukuaji tumia mbolea zenye nitrogen kwa wingi kwa ajili ya ukuaji wa majani, na wakati wa uzaaji tumia mbolea yenye potassium au calcium kusaidia ukuaji wa matunda na kupunguza kuoza kwa vitabu. Pia mbolea za ziada zinahitajika kulingana na mahitaji ya mimea. Jambo la 11 ni umwagiliaji. Nyanya zinahitaji umwagiliaji wa kutosha hasa wakati wa uzaaji, na epuka umwagiliaji kupitiliza ili kutoruhusu magonjwa ya mizizi kuoza. Jambo la 12 ni utunzaji wa miche. Tumia miti au kamba kusaidia mimea isimame wima ili kuepusha matunda kuoza na magonjwa yanayosababishwa kugusa na kwa udongo. Jambo la 11 ni uvunaji. Nyanya huvunwa baada ya miezi 2.5 hadi 3 kulingana na aina ya mbegu. Mavuno huendelea kwa miezi 3 hadi 6 kutegemeana na matunzo utakayoipa. Jambo la 14 na mwisho ni magonjwa na wadudu. Msimu wa mvua magonjwa huwa ni mengi zaidi hasa ya ukungu, na msimu wa kiangazi wadudu hushambulia zaidi. Hivyo dhibiti magonjwa na wadudu kwa kutumia viuatilifu sahihi na kuzingatia ufuatiliaji wa karibu. Maana kilimo cha nyanya kinahitaji ufuatiliaji wa karibu kama umwagiliaji, udhibiti wa magonjwa na wadudu, na hii ndio siri iliyojificha kwenye mavuno bora ya nyanya. Karibu Shomby Investment ujipatie kilicho bora.